Our political comedian, a joker, but also a performer, PK Salasya, the member of parliament for Mumias East, has said that, I'm still gathering myself together so that I can work for you. And that is why I'm so occupied with giving development. And that's why I'm not marrying anytime soon. Our politics have always been marred with lots of nitty-gritties. For instance, if you are that person who is willing to or wishing to vie for any seat, be it an MCA, be it a member of parliament, women rep, senator, or even a gubernatorial seat, the society will always judge you like with family responsibilities. Are you married? How many wives? How many children? So that they may judge your responsibility. But PK Salasya surpassed all that and was actually elected. But now he keeps addressing this issue of marriage, which means it is a concern. Yeah? But at least he has an excuse for it.
Na sinawaambia. Sasa saa hii ni kufocus. Wewe nilisema kwa hii constituency, hata mimi mbunge Peter Salasya mwenye mnaona huyu, niko na kazi mingi sana, mpaka hata sasa time ya kwenda kwa ati kutafuta msichana wa kuoa hata sina. Na wewe uko hapa ati wewe ndio unataka kujiita sijui nani, kwa sababu nisipo nyinyi hamtaenda mbele. Ndio umesema nataka niweke bar, nijenge mashule, msome, muende katika chuo kikuu, muende kila mahali. Ndio sasa mimi niseme sasa ndio nikuje nioe bibi zangu watatu wenye nitaenda kuoa huko mbele. Mmesikia je nimesema?
Well, away from PK Salasya, Kiambu Governor Wamatiang'i says that there are leaders who are actually derailing his development in Kiambu. The recent being one of the markets that he was yet to launch and develop, and we saw that maybe policemen were taken over there to take guard. And this is happening in the awakening that William Samoei Ruto, the president, is planning to tour Mount Kenya region, which we know he has become very unpopular too. And it is said that some of the key areas he had planned to visit, he's already cancelled that.
Watu wenye wanatafuta mahali ya kuja kukoroga Kiambu, wengine ni watu wamechaguliwa, wajumbe. Anatafuta jinsi, mnaona wengine wameanza sasa kuweka vita kwa masoko. Soko ni kazi ya kaunti. Mjumbe ako na mahali 100 ya kupeleka pesa. Mjumbe anaweza kwenda ajenge shule mpya, anaweza kujenga police station mpya, ajenge social hall mpya. Mambo mengi, anaweza enda kujenga barabara 10 zipo. Sasa hii mambo ya kuja kushinda ati ni vita ati kazi ya county, soko ile mahali governor alitafutia pesa ndio mtu analeta vita. Ati ndio ionekane kama ati anafanya kazi na governor hafanyi. Mimi sina wasiwasi, hiyo mambo inaendelea huko nje haiwezi kufanya mimi nikose kufanya kazi yangu. Wache wenye wanapanga huko na hata kwenda kujaribu kuharibu jina yangu huko juu ati huyo jamaa ndiye anaharibingi kazi Kiambu. Ile kitu tu nimesema na nataka nirudie hapa. Nilisema kwa mdomo mkubwa na narudia leo mchana wazi. Shamba za mwana Kiambu ni za mwana Kiambu. Hivyo tu. Mtu anichukie ama asinichukie ama namna gani jameni? Wengine wanaenda kujaribu kujifanya ati mtu anajenga soko na ile kitu analenga ni shamba. Yeah, hawa watu unaona wanaenda hutu vita ndogo ndogo hapo ati vita nataka kuingia kwa vile anajua hiyo shamba, kuna shamba ingine huko Thika iko na shida. Hiyo shamba haina makaratasi mpaka siku ya leo. It's about 6 acres na kuna soko ndani. Sasa mtu anajua ya kwamba akiingia pale atasema anajenga soko na awache amekata nusu yake, mtakuja kugundua baada ya miaka 10, na ni shamba inalengwa, sio soko. Kama ni pesa inauma mtu siende afanye kazi nyingine, inaonekana namna gani jameni? So hakuna haja ya kujifanya jifanya hapa. Ile kitu najua ninachukiwa na niendelee na kuchukiwa wakitaka hivyo. Ni kuongea ukweli ya kwamba shamba ya mwana Kiambu mpaka nitoke kwa ofisi hakuna mtu anakula hata moja.
That is the reason as to why even you see the member of parliament for Kiharu, that is Ndindi Nyoro, in a spree of launching projects in his constituency, because he doesn't want to do something, then the president comes and takes credit for it. That is why you see him in a spree of launching a project. But all said, we know that Ndindi Nyoro is a performer. So What is President William Samoei Ruto going to launch in Mount Kenya? Let us wait and see. Now, there has been a thorn in the flesh, which is our policemen in Haiti peacekeeping mission. The question is, why until now do we have our soldiers over there, whereby we know our country deceived us through the president, the government deceived us through the president, that this will be a purely UN-backed mission. But later on, it turned out that it is our taxpayers' money that is actually doing the mission, is actually funding the mission in Haiti. And we even saw our policemen being killed by the gangs in Haiti. To us, maybe you could call them terror gangs, but maybe to the Haitians may see them as liberators. So it depends on what angle you see this. For what benefit are we as a nation going to get when our policemen are in Haiti? Aren't we seeing that we are depleting our resources for the benefit of another nation, whereas our people back at home are suffering? Therefore, I will just ask the government as a good citizen to bring back our men, because there is no single day that the government will accept that it's being defeated. And clearly we could see our soldiers being killed, our policemen being killed. But the government will never give you the exact numbers. Then we see even them chanting that they will burn them, they will roast them, and they will eat them. It's not a good language. Let us listen to how the government spokesperson, that is Mwaura, speaking on this issue.
Jambo la Haiti nafikiri tunatoa rambirambi kwa jamaa, ndugu na marafiki wa wale ambao wameweza kutuacha kama ni polisi wetu, kwa sababu ni ndugu zetu wameweza kujitolea ili kuweza kufanya kazi katika anga za kimataifa ama nchi zingine, na kuna mkataba ambao tuliweza kutia sahihi na Umoja wa Mataifa na pia nchi ya Haiti yenyewe. Kenya imejulikana sana kuweza kulinda amani katika nchi mbalimbali zikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tumekuwa kule Rwanda, wakati mwingine tulikuwa kule Namibia, tumekuwa nchi nyingi sana, hata Somalia. Kwa hivyo tuna hulka njema ya kwamba sisi wenyewe tunajitolea kama nchi, hata kama hatuna rasilimali nyingi kama nchi zingine zote. Na ndio ndiposa Mheshimiwa Rais aliweza kusema kwamba Kenya itaweza kuongoza jopo la mataifa ama kikundi cha mataifa ili waweze kwenda kulinda usalama kule. Ni vizuri kusema kwamba katika operesheni yoyote kutakuwa na maafa, kutakuwa na maafa. Na sisi kama serikali tunapoangalia yale maafa ambayo yametendeka, sio kama vile yalivyotarajiwa. Kwa hivyo tunadhibiti, sio polisi wetu wengi sana ambao wameaga, na wale ambao wameaga tena, kumradhi, tunasema kwamba pole, kwa sababu sio ati jambo ambalo linaweza kufurahia hata kidogo. Kwa hivyo tunadhibitisha, na wale ambao wameathiriwa, zile familia tunazishughulikia na wanahudumiwa ipasavyo, na watashughulikiwa ipasavyo na watagharimiwa ipasavyo, na hilo ni jambo ambalo tutakuwa tukielezea vile ambavyo tunavyosonga mbele. Nikuja katika swala la kule Bonde la Ufa upande wa kaskazini, ndiposa tulipomwona Mheshimiwa Murkomen ambaye ninashukuru tuliweza kufanya kazi naye katika bunge la Seneti, aliondokea kule jana, na tunataka kuwaomba viongozi wa kisiasa waweze kuungana na serikali ili kuweza kupata suluhu la kudumu. Jambo la muhimu ni kwamba tumeweza kuona kwamba mara nyingi wakati kumekuwa na vita vile ni kwa sababu hakujakuwa na maendeleo katika yale maeneo, lakini tutakwambia kwamba tangia jeshi letu liweze kuingia mle na pia askari wetu, tukajenga madarasa, tukajenga mashule, tukaweza kutengeneza mabwawa ya maji, tumeanza kuona upungufu mkubwa kwa hali ya juu ya vile ambavyo tunakosa usalama katika maeneo yale. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaenda kulishughulikia kwa sababu tunahakikisha kwamba hata kupitia ugatuzi Wakenya wameweza kupata faida, Wakenya wameweza kupata amani, na ndiposa tuweze kuwa na uwekezaji wa hali ya juu.
Well, that's it for now. I don't know what's your take with regards to this Haiti mission. What do you think is best for government to do? Do we still have our policemen in Haiti and continue depleting our taxpayers' money in the mission, whereas back at home we have so many challenges when it comes to the health sector, to the education sector. There are a lot of challenges. The economy is not sitting well with us, and we are struggling, even people living below the per capita income, below $1. And we understand that share that is maybe it's working for certain people and for some it's not working. It's not efficient as we may see. But the government is busy trying to convince the international eye that the Haiti mission is a good thing for Kenya to engage in. What do you think? Give us a comment in the comment section. If you're watching from our YouTube channel, kindly subscribe and press the notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Kareem and Swaum Makbul. And now that we are nearing towards the end of Ramadan, Eid Mubarak.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.